Yes, mtazamaji wa Feti Media pamoja na Eko TV, tumeweza kufika mpaka kwa Bwana Shafii ambapo anakaa. Naona hapa mbele yao kuna watu hapa. Ngoja tujaribu kuongea naye. Sogea cameraman. Washizo vipi?
Da, poa kaka, vipi ndugu yangu?
Ah, fresh. Tunaona umetupigia simu umesema tuwai hapa. Au tumechelewa?
Ndo kama hiyo. Ah, hamjachelewa hata hivyo bwana, ndo kama hivyo nilivyoelekeza.
Naona hapo na watu watatu hapa.
Ah, huyu bwana mjumbe, majirani bwana.
Mjumbe bwana.
Huyu hapa mama.
Ah, tusogee. Shikamoo.
Marahaba, habari zenu?
Salama za majukumu.
Nzuri, tunamshukuru Mungu.
Okay, tunaweza kuona upo na kijana wetu hapa Shafii, kuna jambo ambalo liweza kumkuta, sijui alituambia kwamba alikupa habari tangia juzi hiyo.
Yaani kweli alikuja toka juzi huyu kijana, alikuwa ana shida. Kuna mdada ameingia hapa ndani kwake anakataa kutoka. Ndio tu hapa tunahangaika kumgongea mpaka sasa hataki kufungua mlango.
Jamaa akataa mpaka sasa hivi.
Ndiyo, ndo bado tunaendelea. Afadhali nanyi mmekuja muweze kujionea.
Du, sasa sijajua kwa upande wa chakula, na maana humo ndani anakula nini?
Ah, wewe mimi hata sijui blaza. Unajua mtu kukaa ndani siku ngapi nzima na yenyewe kipengele. Sasa sijui ndo ana nguvu kama za Mpemba, maana sielewi blaza.
Kuna maana tangia siku ile hujaja.
Mimi sijaja, yani hapa ndo nimekuja leo pamoja na mjumbe na hawa majirani hapa.
Da, hebu ngoja tujaribu kumkunania hapa kumcheki kama.
Ah, njoeni tu.
Lakini sipo na mjumbe anaweza kaelewa.
Ah, tumehangaika sana.
Hodi.
Wadija,
Shida yako nini?
fungua basi mlango.
Siwezi kufungua mlango.
Sasa umeona blaza.
Tupo na mjumbe hapa, tunaweza tukaongea kidogo.
Hapana, siwezi kufungua mlango.
Hebu fungua kidogo ili tuongee tujue nini shida.
Tuongee kitu gani mimi na nyie? Mimi sina mkataba wote na nyie. Mimi niko ndani na mpenzi wangu tumetulia. Siwezi kufungua mlango.
Mpenzi wako yupi tena? Maana mwenye chumba yupo hapa.
Ndio hivyo. Nishasema siwezi kufungua mlango.
Ni kwa nini unang'ang'ania chumba cha mtu wakati wewe umeolewa?
Hata kama nimeolewa mimi nampenda huyu huku, ndio maana nimeng'ang'ania humu ndani.
Basi
Basi toka tuzungumze, tupo na mjumbe hapa, hamna shida yoyote ile.
Siwezi kuzungumza na mtu yoyote.
Hebu jaribu kufungua. Kama bwana Shafii unafungua moja.
Nafungua moja. Siniacha tu.
Ah, haraka haraka ukikimbia.
Mtu asisababisha matatizo, bado anang'ang'ania ndani. Yaani unajua watu wengine jamani kweli. Anataka mtoto wa watu afe au vipi sasa? Eh?
Mlango tumtoe.
Eh.
Sasa mama nyumba mwenyewe katoka.
Na namba yake vipi? Unaweza kumpigia tuongee naye.
Simu yangu imezima chaji, umeme hamna.
Sasa kama mjumbe labda niongee na mamangu hapa mjumbe. Kwa tatizo kama hili labda unaweza ukachukua maamuzi gani?
yaani tatizo kama hili mwenye nyumba angekuwepo tungeweza kuvunja huu mlango, lakini mwenye nyumba hayupo na hatujui anarudi saa ngapi.
Yaani mlango hamwezi kuuvunja.
Basi toka tuongee.
Kutoka nje siwezi, nimeshasema sitaweza kutoka nje.
Sasa hichi chumba chako.
Hata kama sio cha kwangu, cha mpenzi wangu, chumba changu.
Sasa mpenzi wako yupo nje kweli wewe, alafu umemletea matatizo kwa mara ya kwanza, tumeyasuluhisha, alafu bado unaendelea.
Mimi ndio hivyo, nampenda hivyo hivyo hata kama na matatizo yake.
Basi mfungulie mlango na yeye aingie humo ndani.
Sitafungua mlango.
Aisee.
Bora hivyo.
Eh?
Eh?
Basi fungua Hadija na mimi nije basi.
Itakuwa vizuri zaidi.
Hapana, kufungua mlango sifungui.
Kwa nini sasa wakati mtu ambaye unampenda yupo nje na wewe umeingia ndani?
Nimeamua tu kukaa mwenyewe huku ndani maana mnanipigia makelele.
Sasa tunakupigaje makelele? Wakati sisi tunataka tuzungumze hapa masuala yaishe.
Ndio hivyo nimeamua kukaa ndani.
Au unaona la mume wako alichonifanyia kile ndo akijirudie tena, si ndio?
Lakini kwambia mtafute mume wake, mtafute.
Maana nakupenda.
Mume wake bwana yule namuogopa blaza.
Au unamuogopa? Kwa nini sasa uone kama ni matatizo ya kukaa na mtu afu bila taarifa?
Ah.
Na ndio kama hivyo amekimbilia katika chumba chako.
Yaani acha.
Jambo lolote likitokea hapa mjumbe si ndio anahusika yeye?
Ni yeye ndo anahusika.
Hamna hata hivyo, si mjumbe mwenyewe nimuelekeza kwa atajua jinsi ya kunisaidia.
Licha kumuelekeza lakini wewe si ndio mhusika huko.
Mimi muhusika ila mimi sijamuita bro.
Yaani chochote kitakachomkuta huyu humu ndani, wewe ndio watu wa kwanza kuwajibika.
Mimi hakiwezi kunikuta kitu chochote.
Sasa si utoke?
Kutoka sitatoka.
Toka basi tuzungumze, utabaki humu.
Siwezi kutoka.
Mjumbe je, kumuomba mwanamke mwenzio.
Dada,
Acha kunipigia makelele dada, samahani.
Mjumbe huyu.
mimi ni mjumbe, njoo kidogo tuongee.
Kama ni mjumbe naomba tuheshimiane. Naomba utoke mlangoni.
Basi mfungulie huyo unayosema mpenzi wako unampenda, mfungulie mwingie wote humo ndani.
Fungua basi. Hadija.
Mimi siwezi kufungua mlango, nishawaambia samanini, msinipigie makelele.
Kwanza sasa unataka nini humo ndani kikubwa sana ambacho unachokitaka wewe?
Nimeamua tu kujifungia, roho yangu iridhike, nikae humu ndani basi.
Dada, tafadhali, hii ni serikali iko mlangoni.
Sasa
Hata kama ni serikali, mjumbe, naomba chukua watu wako muondoke.
Sasa kama mjumbe umekataa kufungua mlango, tunaenda kwa mwenyekiti. Tukitoka kwa mwenyekiti tunaenda kwa diwani. Tukitoka kwa diwani tunakuja kubeba na hii nyumba ndio uko ndani, tunaelekea kwa maeneo mengine, tutakupata.
Hata muende polisi, mimi humu ndani
Tafadhali mama.
Oya, wewe fungua mlango bwana, jirani bwana, na wewe. Tushakubali wewe jirani yetu, haya fungua basi.
siwezi kufungua mlango.
Wewe unashindwa kuheshimu serikali, unashindwa kumheshimu mjumbe, majirani.
Yaani hapo blaza au kutoka mimi ninavyojua ni ngumu. Kutoka. Huyo hawezi akatoka.
Kwani humo ndani kuna kitu gani kingine ambacho umekificha mpaka unashindwa kufungua huu mlango?
Sina kitu chochote nilichoficha. Mimi mwenyewe na mwanangu nimejipia kukaa humu ndani.
Sasa mbona wewe mwenyewe upo nje, wewe upo ndani, wakusingizia ni mwizi wanakosea.
Sawa, popote nikienda mimi siwezi kufungua mlango.
Basi itabidi hapa tuvunje tu mlango ili tupate suluhisho, maana yake kila tukiongea naye kistaarabu hauwezi kukubali.
Mimi ninavyoona hapo mjumbe,
Kweli.
Mtanipa nyinyi.
bora tuangalie ustaarabu wa kupata namba za mwenye nyumba hapa. Tumpigie simu tumpe taarifa, tuangalie tutakachokifanya. Kama tutapata barua kwako tuende polisi, tukachukue polisi pale tuje nao hapa, mwafaka ni kuvunja tuvunje, huyu mtu atoke huku ndani kwa sababu tatizo litakuja kuwa ni kubwa hili.
Sawa.
Mwanzo mimi
Si ndio?
Licha na hivyo bwana, hapa kwa sababu yule bwanake si upo kule nyumbani kwao.
naona
Sasa sijui kama tutaweza kumpata, tumpate kwanza naye aje kwanza ajionee mambo. Na juzi nilisikia anaulizia bwana mke wake amuoni. Umeona sasa balaa hili.
Lakini wewe si nikwambia mfuate kwa mwelekeze.
Mimi nikwambiaje blaza?
Unamuogopa.
Namuogopa.
Sana unaogopa vipi? Wakati hapa ikitokea majanga unajua ni wewe.
Sasa we hali tu mtu amekuloga kujua kufanya ila amekuloga amekutoa sehemu za siri. Yaani nikienda pale kinchota unyayo mimi nitafanyaje?
jikaze.
Eh?
Kwa unaogopa kuchotwa na
Au mambo mengine. Yaani kama hivyo utoke uende wewe au na mjumbe muende hadi pale mkaongee naye.
sasa mimi
Au
tutaendaje sisi kwanza sisi tunakaa huku, si wewe mhusika mkubwa.
sasa mnanisaidia ndugu yangu.
Unajua sisi tumekusaidia sana. Na mimi nilikupa wazo nikakwambia ndugu yangu itabidi umfuate mume wake ukamwelekeze, lakini wewe umekataa.
Tu labda tumtumie mjumbe, mimi la kwenda pale.
Eti mjumbe unasemaje? Utakuwa tayari kwenda?
Nipo tayari kumsaidia.
Na mimi jirani niko tayari. Tuko pamoja.
Wote tuko tayari kumpa
Jikaze.
Umeona sasa muda mrefu sana umechelewa, majirani wako wapo tayari kwa kila kitu.
msaada.
Ukishamaliza bila hata ya kutupigia sisi simu.
Licha na hivyo mimi kwa mshikaji hapa, si unajua. Mimi mwelekeza wewe nilipokuambia nipo na kana mshikaji mwenyewe ndio huyo hapa.
Sasa hapa mama mjumbe tunafanyaje? Ah, huyu anagoma kufungua.
Yaani hapa cha msingi tu inabidi tumtafute huyo mume wake, huku wakati tunaendelea kumsubiri mama mwenye nyumba aweze kutupa labda funguo ya akiba au kutupa ruhusa kuweza kuvunja huu mlango.
Tuondoke. Mama nyumba anakaa mbali na hapa.
Alikuwepo sema ametoka asubuhi, si ndio?
Alikuwa nani?
Na mama nyumba mnakaa naye hapa.
Tunakaa naye. Anakaa nyumba ile pale.
Sasa siku zote hizo kwa nini hujamuelekeza?
Eh? Sasa nyumba ile pale, nyumba si zipo mbili.
Alafu ujue huyu anakaa naye mtu karibu, afu siku zote kwa nini hujamuelekeza?
Si nikwambia. Au si tuliongea juzi.
Yeah. Yaani umekimbia bila kutatua swala.
Mama nyumba ishakuja kumgongea huyo, amwambia atoke, amegoma.
Da.
Yaani huyo hapa alichokifanya baada ya kuona mtu amegoma ndani, yeye akaja kwangu mimi kuangalia ustaarabu wa mazingira yake ya kupumzika, ili labda kidogo huyu anaweza akafikiria akatoka.
Sasa na uwezo ukakaa na mwanamke ndani usiku kuna.
Haya ndio hivyo.